Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo, uzalishaji wa chakula hapa nchini. Daktari Chiveu, pengine nirejee kwako, manake naamini kwamba wakati fulani kulikuwa na maonyesho ya kilimo hapa nchini na ni mambo ambayo wakulima walipenda sana wakati huo, lakini kwa sasa hivi ni masuala ambayo yanakumbukwa kutegemea na uwezo aidha wa serikali kuu ama serikali za kaunti. Zilikuwa na faida gani vitu kama hivyo? Alafu tulinganishe na masuala ambayo yako sasa mbele yetu. Kwa mfano, iwapo chuo cha Eldoret kitakuwa kinaandaa maonyesho tofauti, manufaa yake ni yapi?
Okay. Jambo la kwanza nitaangazia saikolojia ya mkulima. Sisi kama waadhiri tunajua kwamba saikolojia ya mkulima ni kama saikolojia ya mwanafunzi katika darasa. Wakati unafundisha darasa la wanafunzi 100 na wakati unaposaisha mtihani utapata ya kwamba sio wote watapata na wote wataandika sawa.
No.
Kwa hivyo utapata kwamba pale awali kulikuwa na ari ya wakulima kuweza kusoma zaidi na kuweza kuzalisha zaidi kulingana na desturi, kulingana na direction ambayo ilikuwa wakati ule. Kumbuka kwamba wakati ule tulikuwa tunaimba food security, food security, food security. But ikafika mahali wakati teknolojia zimekuja, uchumi umepanuka, watu wakaanza kuingia katika sekta mbalimbali. Na ikaonekana kwamba ukulima haulipi kama zile sekta zingine. Kwa hivyo ule umaarufu wa hizi shows ukapungua. Lakini vile tumekuwa tukiendelea hivi, umepata ya kwamba tena kumeanza kuwa na ari ya wakulima kutaka kuweza kurudi katika ule ukulima wao wa awali. Jinsi ambavyo tumeona katika agribusiness yetu ya University of Eldoret. Nikupatie tu historia kidogo, utapata kwamba last year tulikuwa na around 13,000, 13,000 ya wakulima ambao walikuja ku attend na wadau wengine. Not last year, the other year, 13,000. Mwaka jana tumekuwa na wakulima 18,000 ambao walikuja kuhudhuria. Mwaka huu target yetu ni wakulima 20,000 na tuna hakika kwamba wote watakuja. Kwa hivyo tunaanza kurejea. Kuna kitu kwa economics ambayo inaitwa cobweb theorem, ambako kuna demand inaenda juu, wakati mwingine wakati supply iko juu inarudi chini, inaenda namna hivyo, namna hivyo, namna hivyo, na hivyo ndivyo dunia ilivyo. Kwa hivyo saa hizi utapata kwamba watu wengi wameanza kurudi katika ukulima, lakini sasa hautakuwa ule ukulima wa kawaida. Jinsi mwenzangu alivyosema, mashamba yamepungua. Saa hizi tuko na teknolojia, kuna mimea tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kuembrace hiyo teknolojia kuweza kuzalisha zaidi na zaidi, na pia kuweza kuweka pesa mfukoni. Ultimately, cha mkulima na ambacho wanaambia wakulima kwa mkulima ni kwamba weka pesa mfukoni, kama yule mtu ambaye anafanya kazi kwa studio, kama yule mtu ambaye ako na industry and so on.
Daktari Ruth, kwa sababu hapo awali umezungumzia kwamba sehemu ambayo inatumika katika kilimo ni 18%. Kuna hofu kwa wataalamu ama wanasayansi kama nyinyi kwamba huenda pia ardhi hiyo ikapungua zaidi, na sio kupungua kwa sababu ardhi inaisha, ni kwa sababu watu hawataki tena kutekeleza kilimo, na itakuwa na athari gani katika uzalishaji wa chakula katika taifa?
Asante Nimrod. Nilisema kweli ni asili 18 yenye inaitwa arable land, pale tunaweza fanya kilimo. Lakini nilisema mbeleni tangu 1960 tumekuwa tukilima haya mashamba. Na haya mashamba imeenda ikididimia kiafya ama rotuba, nikisema vizuri. So sometimes wakulima wanaenda wana give up, wanasema mi siendelei juu hakuna kitu natoa hapa. So kuna hiyo hatari that wakulima wanaweza give up, lakini pia juu ya economics yenye imekuja Kenya, hakuna hata ajira hata kwa young generation. So tena imewa force warudi nini kwa kilimo. So na ni vizuri sana juu wako na interest na kilimo na pia wanaiangalia kwa mtazamo tofauti kuliko wale mababu zetu. Mababu zetu kulikuwa na wale bwenyenye wa kilimo, wale tunaita large scale farmers like in Eldoret. Na kuna wale wadogo wadogo, wale watu shamba kidogo kidogo, wale walikuwa wanalima tu ili washibishe tumbo zao. Lakini sasa mtazamo mwenye umekuja na young generation ni agribusiness.
Ni kilimo biashara. So hata kama akiwa na kashamba kadogo hivi na akichanganya na teknolojia anaweza kuwa na kilimo biashara na inakuwa na faida. Kwa hivyo ni dynamics ya life. Mwelekeo yenye tunaelekea sasa, kilimo inakuwa ya maana sana kwa kila mtu, young generation and old generation, because tunataka chakula na tunataka pia pesa kwa mfuko wetu. Na ni sasa tunakuja sisi kama wataalamu kusaidia watu wenye wako na interest ili wa benefit kwa hiyo chain, value chain ya agriculture. Asante.
Julius, kwa sababu Kenya ni moja ya mataifa ambayo yametambulika sana katika masuala ya kilimo, ingebidi basi tungekumbatia teknolojia kitambo sana kama ilivyo katika sekta nyingine tofauti. Lakini kuna wale ambao watakuwa wanasikiza wanahoji kwamba teknolojia pia katika kilimo inakuja na gharama yake. Sasa hii gharama wakulima wa sasa wanaweza kuimudu ama gharama yake iko juu, na ndiposa tunapata athari kama tulivyo nazo katika masuala ya uzalishaji?
Gharama hatuna budi kukumbatia teknolojia katika kilimo. Kwa kweli ni kwamba hata ukiangalia yale mataifa ambayo yameendelea yako mbele ya Kenya katika hii sekta nzima ya kilimo, wanazalisha kutuliko sisi, ni mataifa ambayo yametumia teknolojia. Tuangalie taifa la Afrika Kusini. Tukiwa na njaa sisi hapa Kenya, tunapoagiza chakula, tunaagiza chakula kutoka kwa mataifa ambayo yameanza kukumbatia teknolojia. Hakuna gharama ambayo itazidi uzalishaji katika teknolojia. Utaingia kwenye gharama ndio, lakini unapozalisha utaona kwamba ule uzalishaji utakuwa umefidia ile gharama yako. Kwa hivyo hakuna gharama ambayo tunaweza sema kilimo kina gharama sana. Nitoe mfano kitambo kidogo, tulipokuwa tunavuna tuseme mazao ya mahindi, ulikuwa unavuna, sisi tukikua tukiwa wadogo, ulikuwa unavuna zao lako la mahindi, unahifadhi kidogo, alafu unapanda, unatumia kama mbegu. Lakini sio tena. Miaka mingi iliyopita, tuseme karne mbili, miaka kama 10 20 iliyopita, sio karne, tuseme miaka kama 20 iliyopita, huwezi ukavuna tena ukapanda. Lazima uingie Kenya Seed, lazima uingie kwenye makampuni ya mbegu, ununue mbegu upya. Kwa hivyo tunaposema mambo na teknolojia ni kwamba unaangazia mbegu, unaangazia mbolea, unaangazia pia na viuatilifu. Katika mabadiliko ya tabia nchi, tunaelewa kwamba dunia yetu inaendelea ikiwa na joto, na lile joto linasababisha wadudu wengi. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba unaweza ukafanya kilimo bila kutumia madawa. Kitambo kidogo hatukuwa tunatumia madawa katika kilimo kwa sababu nchi yetu na dunia yetu ilikuwa haina joto tulilo nalo sasa hivi. Lakini kwa sababu kuna ongezeko la joto, lazima tutumie madawa shambani, lazima tutumie viuatilifu. Na ndio sababu tunasema kwamba mazingira yetu, hata we mwenyewe Nimrod, unaona kwamba kitambo kidogo hakukuwa na simu, kwa hivyo hukuwa na gharama ya simu, lakini sasa hivi lazima uwe na gharama yako ya simu. Labda hukuwa unatumia umeme, stima, lakini sasa hivi lazima uwe na gharama ya kila mwaka, ya kila mwezi. Haukuwa na gharama ya maji, sasa hivi uko na gharama ya maji. Kwa hivyo kila kitu kinabadilika, tusije tukajikita kwenye maisha yetu ya zamani tukasema kwamba tunaweza tukaishi sasa hivi mwaka 2025 jinsi tulivyokuwa tunaishi miaka 20 iliyopita.
Naam. Tunakatiza mazungumzo yetu kidogo tu alafu tutarejea tena. Tunafurahi. Bila shaka tumekuwa na mada yetu hapa tukizungumzia masuala ya uzalishaji wa chakula hapa nchini. Kabla ya kurejea hapa studioni na wageni wangu, hebu tupate taarifa kutoka kwake Duncan Bundi kutoka kaunti ya Nyamira, pia akijadili mada yetu ya leo.
Na taifa lenye afya ni taifa tajiri, na huwezi zungumzia afya bila lishe bora na uzalishaji wa vyakula. Na ndiposa hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana naye waziri wa kilimo katika kaunti hii, Daktari Peris Oroko Mong'are, ili naye atuelezee ni mikakati gani ambayo serikali ya kaunti ya Nyamira imeweka ili kuona kwamba inaimarisha uzalishaji wa chakula.
Jina ni Dr. Peris Mong'are, mimi ndio waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyamira iliyoongozwa na His Excellency Governor Amos Nyaribo. Katika Nyamira County, kwa ile idara ya kilimo, sisi tumeweka mikakati ifuatayo. Moja ya kwanza ni kuangalia ya kwamba soil fertility imekuwa supported. Tumenunua soil scanners yenye inasaidia wakulima kutest soil hapo hapo na kupata majibu.
Na pia extension officers pia wamekuwa employed wenye wanasaidia wakulima ku conserve soil na also water management. Na kupitia ya hayo extension services wamekuwa employed, wanasaidia kwa different priority value chains that tume prioritize dairy, tume prioritize bananas, local vegetables, coffee, avocado na mimea zingine. Na pia county government ya Nyamira tume embrace AI services. His Excellency Governor alilaunch synchronization of artificial insemination ndio tupate njao ama mbegu iliyo bora kwa ng'ombe zetu, maziwa iweze kuongezeka. Tumepata ya kwamba kwa food security tunatakikana tuwe physically and economically empowered ndio tuweze kuaccess food security. Na tumefanya collaboration with the different partners. Tunafanya kazi na pamoja na national government kwa fertilizer subsidy ndio tuweze kuongeza mapato ya kutoka mimea ya mahindi, kahawa na pia kwa chai. Na tumepartner also na National Museums of Kenya ndio tuweze tumeintroduce local vegetables. Tuko kwa mpangilio kwa school feeding program ya schools together with the principals. Tunawahimiza na kuwasihi wakulima wasipande mahindi peke yake kufikiria ndio food security. To embrace other value chains, ndizi, viazi tamu, hizo zote, na ndio tuweze kuaccess food security.
Nama hiyo ndiyo kauli yake waziri wa kilimo katika kaunti hii ya Nyamira, akielezea mikakati mbalimbali ambayo serikali ya kaunti ya Nyamira imeweka katika kuhakikisha kwamba uzalishaji wa chakula unapigwa jeki. La mno akizidi kuomba wakulima kote Nyamira kuangazia kilimo cha vyakula vingine, sio tu mahindi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, Duncan Bundi huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nyamira, kaunti ambayo inatokea Bwana Julius Nyabicha. Naona pia spinach zinamea kwa wingi kule katika kaunti ya Nyamira. Lakini nafikiri pengine swali muhimu la kukuuliza Daktari Ruth ni kwamba je, ni rahisi kwa wakulima kukubali ama kukumbatia mawazo mnayowapa kama wanasayansi kwamba vyakula fulani havifai tena kupandwa sehemu fulani kwa sababu kwanza havina faida, pili itakuwa ni kumpotezea mkulima nafasi na kumpa gharama chungu nzima?
Asante Nimrod. Yeah, hili ni swali tumekuwa tukijiuliza sana na kuwaza vile tunaweza himiza wakulima wabadilike. Na kama vile nilivyosema mbeleni, tunafanya kitu tunaita co-creation of food security of food systems. Nilisema mbeleni huwezi force mkulima atoke kwa mahindi, lakini akielewa kwa nini tunamwambia atoke kwa mahindi, ndio maana atatoka. Kwa hivyo tumeshikana na wadau wengine kama cereal growers, wengine wa serikali like county governments, ili tuwe na makao na wakulima ili waelewe, wajue hatuwatakii mema, tunawatakia mazuri. Juu akilima mahindi na haina faida yoyote, then ni hasara kwake na ataendelea kwa poverty itaendelea kuendelea nchini yetu. Na kwa kweli kama nilivyosema mbeleni, wakulima au the young generation wako na mtazamo tofauti sana na wale wa kitambo. Wale wa kitambo kidogo kidogo ni vingumu sana, tunajaribu lakini unaenda project unafanya 3 years, wanafurahia tena, ukirudi huko unakuta walirudi nyuma. Lakini hao new generation wako na mtazamo tofauti sana because wao wanajua kenye wanatafuta. Wanatafuta hela, wanatafuta kuwa na mazao yenye inawezalisha familia yao na kujiendelesha kimaishani. Kwa hivyo hao ni rahisi sana ku change their attitudes kuliko wale wa kitambo.
Naam.
Lakini pile wale wa kitambo pia kuna wale wanaitikia na kuna kwa ile project nikwambia TAGDEF tunajaribu kuanza kitu inaitwa Living Labs. Living Labs ni ile mnafanya utafiti na wakulima na kwa boma fulani, kwa mashamba fulani, wao wanatoa wenyewe, wanasema tutakuwa tukiangalia hivi na hivi, ikiwa mzuri tuta adopt. So hiyo pia tunaitoa kwa university tunapeleka kwa Kwa wakulima ili tuone kama watabadilika.
Naam. Daktari Chiveu, tuzungumzie umuhimu wa taasisi, iwe ni taasisi za elimu na kadhalika, katika kuelimisha watoto, kwa sababu kama kizazi cha sasa hakijajihusisha kikamilifu katika masuala ya kilimo, inabidi basi tuanzie kizazi cha chini zaidi, watu walioko shule za msingi, shule za upili na kadhalika. Zamani angalau ilikuwa somo la kilimo lilikuwa ni sharti au lazima kwa shule kutekeleza, na shule zilikuwa na bidii ya kwamba wana mashamba madogo, watoto wanafundishwa kilimo. Sasa hivi ni tofauti kiasi kwamba hata somo lenyewe la kilimo ni somo la kuchukuliwa kama mbadala, naweza kulifanya ama nisilifanye.
Naam. Asante sana kwa hilo swali Nimrod. Jambo la kwanza, sisi wote tulioko hapa na kila mtu lazima tukule. Kwa hivyo kwangu ungeniuliza, ningesema kwamba kilimo kingekuwa ni ile subject ya lazima katika shule zetu, kuanzia shule za msingi kuja sekondari hadi hata colleges. Ingekuwa one of the zile tunaita common courses, sababu kila mtu kwa njia yote ile, whether amesoma ama hajasoma, anajihusisha na kilimo. Na kwa hivyo ni vyema sana kuweza kupata the basics katika ukulima. Na nafurahia sana kwa sababu majuzi serikali imeweza kurudisha mambo ya 4K Club katika shule zetu za sekondari, na ningesihi hata universities zote ziweze kuoffer courses in agriculture, kwa sababu ukipata huo msingi then tutakuwa well assured kwamba tutakuwa na chakula kwenye meza. Kwa hivyo mimi nahimiza sana, na ndipo uweze kufanya ukulima na uweze kusucceed pale mbele, lazima uwe na kitu inaitwa business plan. Unajua Nimrod, huwa naona ni kama kwamba ukulima umechukuliwa hivi hivi kama sio kazi kama kazi zingine. Ukiangalia tu kindani vizuri utapata kwamba watu wengi wanaangalia kilimo ni kama kwa biashara ni ile ya mwisho, yani apart from wale large scale farmers. Lakini ukiwa unaweza kuwa na business plan na upange vizuri, ujue kwamba natoka step A naenda step Z. Hata kama uko na eka moja ya shamba, utaweza kujua kwamba ni nini haswa yafaa niweze kuweka kwa eka moja. Ukiwa na eka moja utaweka mahindi, utaangalia ile value chain ambayo itakupatia mapato zaidi na utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo masomo, narejelea swali, masomo ndiyo itaweza kuonyesha kwamba ni mradi fulani ambao unaweza tosheleza katika ekari fulani, katika sehemu fulani ya nchi, na hivi ndivyo mapato utakayopata. Asante.
Bwana Julius, swali hilo hilo pia, alafu uchanganye na hili kwamba iwapo hakutakuwa na elimu, iwapo hakutakuwa na maonyesho kama haya ambayo yanafanyika wiki ijayo, tutapiga hatua ama tutakuwa bado tumesangaa pale pale tulipo?
Ukweli ni kwamba sasa hivi tunashuhudia teknolojia, lakini teknolojia iwezi ikachukua maisha yetu yote. Kuna yale mambo ambayo lazima tutoke nje tuangalie mwenzetu amefanya vipi, na ndio sababu tunasema sisi wataalamu kwenye kilimo kwamba ile sehemu ya maonyesho lazima itakuwepo. Zile teknolojia ambazo tunazifumbua sasa hivi lazima zitakuwepo, lazima tutazionyesha ili mkulima anapoenda pale kusoma aone kwa macho. Na ndio sababu tunasema siku zote kwamba ili mkulima aweze kufuata yale ambayo amefunzwa, amefundishwa, lazima kuwe na maonyesho yale madogo madogo tunaita demos. Na tunapoenda kwenye maonyesho kama haya, sio tu eti kwamba tunaenda kuangalia kile kimefanywa, lakini pia ni sehemu muhimu ya wadau wote kukutana. Napokuwa kwenye maonyesho, mimi kama mkulima nitakutana na yule ambaye anauza pembejeo, nitakutana na yule ambaye anafundisha wakulima labda chuo kikuu, nitakutana na wadau wote, yule ambaye anatafuta kununua mazao yangu. Kwa hivyo ukiwa kwenye ule mfumo mzima na kile kikao na yale maonyesho, inakuwa ni sehemu nzuri ya wewe kukutana na wadau wengine. Kwa hivyo inatuleta sisi pamoja ili kuweza kukutana na kuona huyu anafanya nini. Hata yule ambaye anaenda kuonyeshana, hata yule ambaye tunamuita exhibitor, pia huwa na muda wake mfupi mdogo wa kutembelea mabanda mengine aone kwamba wengine wanafanya nini. Kwa sababu ndio mwenzangu alikuwa anatoa takwimu kwamba mwaka wa 2023 chuo kikuu cha Eldoret kilipoandaa haya maonyesho, wakulima walikuwa ni 13,000 wadau ambao walihudhuria. Mwaka jana 2024 wameongezeka hadi 18,000, na mwaka huu tuna Tunapania kwamba tutakuwa na wakulima zaidi ya 20,000. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao wanahudhuria kuna kile ambacho wanakipata, kuna kile ambacho utakuwa umesoma kwa mwenzako, kile ambacho ulikuwa umeenda kukitafuta utakuwa umepata zaidi ya kile ambacho ulikuwa unaenda kukitafuta. Lakini swali lako la kwanza kwamba elimu katika shule, haya ni somo la kilimo. Kwa miaka iliyopita ni kwamba lilikuwa ni somo mbadala, lakini sasa hivi nadhani serikali imegundua kwamba ni somo muhimu na imeanza kuliingiza kwenye mainstream, kwamba somo la kilimo liwe ni somo ambalo ni la lazima katika shule za msingi, shule za sekondari, na tunapoingia kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine ambavyo vina vyuo vya taasisi na zile ambazo kwa masomo ya juu, iwe ni kwamba wanafunzi wengi wameanza sasa kuingia kwenye kilimo. Kwa sababu kilimo, nimesema, sio moja kwa moja kwenda na kuanza kulima shambani. Kuna huduma zingine hapa katikati ambazo zinajihusisha na kilimo na ambazo ni muhimu sana, na ndio sababu sasa hivi ukiangalia hata takwimu zetu ni kwamba vijana wengi sasa wameanza kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya ule mnyororo ambao nimesema ni mrefu, na vijana wengi sasa sio lazima wabebe jembe. Na dhana kwamba kilimo chetu hata kile cha mashamba yetu madogo ni lazima utumie jembe ni dhana ambayo imepitwa na wakati. Tuanze kuingia kwenye nyenzo ambazo tunazitumia kwenye mechanization ili vijana waweze kuingia kwenye kilimo, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa nguvu kazi, hasa tunaposema nguvu kazi vijijini imeanza kupungua kwa sababu watu wengi waanza kuhamia mijini. Kwa hivyo hata tunapotumia tafuta wale wa kufanya kazi vijijini hatupati, na ndio sababu sasa tunaanza kuhamia kutoka nguvu kazi za kibinadamu tuingie kwenye kutumia mashine na kutumia mitambo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya kufanya kilimo, lakini vile vile tunaifanya inakuwa efficient, na vile vile tunapunguza muda wa kufanya kile kilimo, na mwisho wa siku tunaangalia ni kipi tunawekeza kwenye kilimo na kile tutakachokipata ni kipi, alafu faida yetu itakuwa ni ipi. Na that's what mwenzangu alikuwa anasema, lazima tuangalie kama business plan. Tunawekeza nini, what is our cost, lakini tunapata nini, kwa hivyo faida yetu mwisho wa siku ni ipi.
Asante sana Bwana Julius, Daktari Ruth na vile vile Daktari Chiveu. Tumesalia na dakika pengine 20 hivi tutakaporejea 18 za kuweza kumalizia. Tutuzungumzie umuhimu wa maonyesho, alafu pili kuna masuala ambayo yamejitokeza unapoangalia kitu gani ambacho kinaathiri kilimo hapa nchini Kenya. Kuna masuala kadha wa kadha yametajwa. Iwapo yako na tunayafahamu, ni kitu gani kinatuzuia kukabiliana nayo? Hayo ni masuala nataka muyafikirie, alafu tuweze kusonga mbele na mada yetu ya leo. Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni, tunarejea hivi punde.